Ni furaha kwa upande wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, hasa baada ya mbavu yake ya kulia. Hapa namzungumzia Yao Yao Kouassi Jeshi kurejea mazoezini klabuni hapo. Yao alikosa mchezo kati ya Yanga dhidi ya Azam, mchezo uliopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa, yaani Lupaso. Yao aliukosa kutokana na majeraha madogo aliyokuwa yakimkabili, lakini kwa hivi sasa inadaiwa mchezaji huyu hapo yuko fiti kalikiti kwa ajili ya mechi zote zinazofuata. Yao kwa hivi sasa amekuwa ni mchezaji tegemezi na mbavu imara sana kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, na hii ni kufuatia kile anachokionyesha uwanjani. Amekuwa ni mchezaji mwenye spidi kweli kweli na mwenye uwezo mkubwa wa kukaba na kutoa pasi, na mpaka hivi sasa ni mmoja wa wachezaji wenye asisti mbili katika upande wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Yao Kouassi amerejea kwa kishindo kikubwa na ni baada ya kukosa mchezo dhidi ya Azam. Yao ni mmoja wa wachezaji tegemezi kwa kipindi kama hiki kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa kwa kile anachokifanya. Ni mchezaji mnyumburifu mwenye maamuzi ya haraka na mwenye uwezo wa kutoa pasi za mwisho, yani assist. Yao Kouassi akitokea kule ASEC Mimosas ameungana na baadhi ya nyota wenzake waliowahi kuwa nao kule katika kikosi cha ASEC Mimosas. Hapa namzungumzia Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua, ni wachezaji wanaokiwasha kweli kweli kwa kipindi hiki hapa katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Yao Kouassi kwa kipindi kama hiki huwezi ukazungumzia beki bora za NBC ukamwondoa Yao Kouassi, hasa ni kwa kile anachokifanya. Kaleta upinzani mkubwa sana kwa wachezaji wanaocheza nafasi hiyo hapo. Hapa nikimzungumzia Kibwana Shomari. Kibwana mwenyewe kakubali ujio wa huyu mwamba, kasema na ni moja ya challenge kweli kweli anazozipata na kuzidi kuzifanyia kazi. Yao Kouassi amerejea na hii ni furaha kwa wanayanga, kwa mashabiki, uongozi pamoja na kocha kwa ujumla, maana alilazimika kumtumia Dickson Job katika mbavu ya kulia, ilihali imezoeleka Dickson Job akicheza nafasi za kati, ila katika timu ya taifa amekuwa akicheza mbavu hiyo hapo ya kulia, kwa hiyo haikuwa vigeni sana. Lakini unapomtumia Yao Kouassi katika mbavu ile pale ya kulia, anakuwa na option nyingi sana ambazo anaweza akakupatia wewe kama kocha au timu kwa ujumla, maana ana uwezo mkubwa wa kukaba, uwezo mkubwa wa kupeleka mbele mashambulizi na kutoa pasi za mwisho, yaani assist. Yao Kouassi kwa hivi sasa amekuwa ni moja ya watu wanaoimbwa sana katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Hii ni pamoja na NBC Premier League kwa mabeki waliopo kwa hivi sasa. Amekuwa ni moja wa mtu mwenye chachu kubwa na ushawishi mkubwa kwa wachezaji wenzake, na hasa ni kwa kile anachokifanya. Amekuwa ni mtu mwenye mapafu ya umbwa kweli kweli, maana dakika 90 kwake ni kama dakika 15. Amekuwa ni mchezaji anayepanda na kushuka na kuhakikisha anampa kocha kile anachokihitaji. Niseme asante kwa mtazamaji wa CAF TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike. Asante.